Yo, what's up? Diamond Platnumz this time around amekuwa ni mtu wa kuweza kutimua timua kazi. Tunakumbuka last time aliweza kumtimua mtu ambaye anafahamika kama Mtiga Abdalla Mtiga, ambaye alikuwa ni presenter wa kipindi cha The Story Book. Lakini vile vile Watanzania wengi hawamuoni tena mtangazaji ambaye alikuwa ameanza kujizolea umaarufu kwa new generation, na si mwingine ni kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Motown Sanya, au alikuwa ni presenter wa kipindi cha Hivi ni Kweli, haonekani tena pale Wasafi. Lakini vile vile Zamaradi Mketema tunakumbuka kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao walianza kufanya kazi na Wasafi kipindi inaanza kabisa, lakini ni mtu ambaye hakuweza kusustain katika ufanyaji kazi na Wasafi. Ni mtu ambaye alifanya kazi na Wasafi kwa muda takriban miezi mitatu tu ya mwanzo na kuweza kujimultiply by zero au kuweza kuondoka katika Wasafi Media kwa ujumla. Watu wengi wamejaribu kuondoka ondoka Wasafi and all that, lakini this time around vile vile Jonijo ni moja kati ya watu ambao wametangaza kuondoka Wasafi na kuelekea EFM. Lakini kwa upande wa wasanii wa muziki ambao wanawasimamia Diamond Platnumz katika record label ya WCB Wasafi, tunakumbuka kuna historia ya watu wengi kujiondoa katika record label hiyo. Tunakumbuka watu kama Kifeso alishajiondoa, Qboy Msafi, Mwarabu Fighter, lakini wasanii kabisa tofauti na wafanyakazi, tunakumbuka alianza mtu mzima Richard Mavoko, mtoto wa mama Richard, akaweza kujiondoa katika record label hiyo, akafuata mtu mzima Harmonize akajiondoa katika record label hiyo. Lakini this time around kuna story ambayo inahusu Rayvanny kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Nataka nikusogeze na story nzima mwishoni mwa video hii. Usisahau kuniweka maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Sasa ikumbukwe kabisa kwamba moja kati ya sababu ambazo zimemuondoa Harmonize kutoka katika record label ya WCB Wasafi ni Harmonize kumvimbia Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mboga ya Tandale. Kuna kipindi ambacho Harmonize amepata pesa mingi sana hadi akaamua kuanza kumvimbia Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude, mpaka akawa anawalipa watu katika mitandao ya kijamii waweze kujishindanisha naye. Sasa baada ya Jonijo kuwa ameondoka, taarifa nyingi zimeanza kuzagana kwamba pale WCB Rayvanny hayupo tena. Na moja kati ya sababu ambazo watu wanataja kwamba huenda zikawa ndo sababu ambazo zimemuondoa Rayvanny kutoka katika record label ya WCB Wasafi ni hali ya egoism, yani mtu mzima Rayvanny kumvimbia Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude, baadaye kuwa amepata jina kubwa, amepata pesa mingi, na anaona katika record label ya WCB Wasafi this time around, baada ya Diamond Platnumz yeye ndo anafuata kwa kuwa na jina kubwa, kwa kuwa na pesa kubwa ndio that. Lakini hizo bado ni tetesi, leta zile sito ni kitu gani ambacho kita happen. Kama kweli Rayvanny amejiondoa katika record label ya WCB Wasafi, nitaweza kusogezea story nzima, lakini this time around hatuna taarifa kamili ambayo inahusiana na Rayvanny kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi.